Gani?
Unaona? Unaona vijana wa sasa. Sasa wewe unaona ajabu kwenda kununua pampers ya mwanao? Kwani mtoto si wa kwako wewe?
Hata kama baba sasa alikuwa muda wote anashinda kutwa nzima mpaka jioni, aende kazini afanye kazi yote. Mimi nimerudi kazini kufanya kazi zangu, eti kachukua hela kanunue Pampers. Hivi kweli wewe unaona haki? Yeye kwa nini asinunue sasa? Kama sio jeuri kitu gani au anifanya jeuri? Hii ni jeuri baba, tunamdekeza tu yule pale.
Kwani wewe mwanamke umemuoa ni mfanyakazi au umemuoa mtengeneze maisha? Eh?
Maisha yenyewe sasa ndio hivyo baba. Tutengeze maisha lakini sasa sio nimerudi unaambiwa maji yenyewe sasa hivi anachota huko kwa Bikidude. Nenda kachota maji kwa Bikidude. Madumu si mangapi kija hapa kanunue Pampers. Sasa hiyo yeye kuna kazi gani? Basi mtate kufanya kazi kama vipi?
Sikiliza bwana. Wewe umekuja kutaka ushauri hapa. Mimi ndo nakuelewesha. Mwanamke ni lazima mvumiliane. Kama huna uvumilivu basi mwanamke kakushinda. Na mwanamke naye kama hana uvumilivu kwa mumewe ndio amemshinda. Kwa hiyo ni lazima kuvumiliana. Usitegemee wewe katika maisha ambayo mnaishi basi wewe usimvumilie.
Ona mbwa yule, ona mbwa.
Hamna mkamilifu, hamna.
Sawa baba, mimi nimekuelewa. Lakini je, napata shida sana. Hili likinishinda nitajua mwenyewe jinsi gani la kufanya. Kweli namkera sana na nafsi yangu.
Sio utajua, ushajua umeoa. Hilo jingine la kujua lipi?
Ah, baba, mimi sina kuongea mengi. Naona unanikandia bado nikawa ni support, unaona nikandia tu vitu vingine, bora tu nieleze jambo lizuri, lakini mimi mwanao nanyanyasika, yani ananisumbua mwanamke yani kushinda hata maelezo.
Ndio hivyo, ndoa ni uvumilivu.
Au uvumilivu wenyewe ndio huo mimi hata
Mimi nina miaka 25 kwenye ndoa. Wewe una mwaka tu sasa.
nadhani kifikia miaka 25 nishakuwa babu. Mimi naenda zangu bwana, mimi nishachoka na mambo yako.
Anenda kama ndio hivyo basi. Maisha ni kuvumiliana. Hao ndege unaona wanaishi wenyewe, ndege wanavumiliana. Wewe vipi bwana?